Yes bana, cha msingi wewe ni kubonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma bana, usio? Ukiwataja madirekta wakubwa Tanzania huwezi kuzungumzia Director Kenny na huwezi ukamsahau mtu mzima anajulikana kwa jina la Hanscana bana, usio? Mziki sasa hivi umeonekana ni kuwa platform ambayo imeweza kuwapa watu wengi sana hela, imeweza kuwapa watu wengi sana ajira. Yani ukizungumzia mziki unazungumzia maisha ya watu. Wapo watu ambao ukiangalia ushuhuda wa maisha yao ya hapo nyuma na maisha yao sasa hivi yameweza kubadilika kutokana na kufanya mziki. Mziki umekuwa ni kiwanda ambacho kimetengeneza vitu vingi sana na kina kila kitu ambacho kimeshine humu ndani, kwa sababu kwenye mziki tunapata siku hizi maphotographer, tunapata madancers, tunapata madirectors, tunapata wachekeshaji, yani unapata kila aina ya kila kitu ambacho kinahusiana na mainstream ya music bana. Kutokana na mziki huo huo umeweza kujiclassify na kuweza kugawanya watu wengi sana bana, au sio? So cha msingi leo niko na watu wawili hapa, namzungumzia mtu mzima Hanscana, namzungumzia mtu mzima anajulikana kwa jina la Director Kenny bana. Hanscana yeye ameweza kufanya vitu vingi sana na maajabu mengi sana hapa Tanzania, na imani kila mtu anamfahamu na watu wengi tulianza kumfahamu hapo nyuma kabla ya kumfahamu Kenny bana. Mtu mzima Hanscana anasomeka kwenye ukurasa wake wa Instagram Hanscana hivyo hivyo bana, na ana followers jumla 659,000, huku following wake wakiwa 26 tu. Na huyu Hanscana ameweza kuanzisha mwenyewe brand yake kubwa ya kudirect inajulikana kwa jina la Hanscana Brand, ambayo inafanya production za videos na photographers na vitu vingi tu. Lakini mtu mzima Kenny yeye ni head of production at Zoom Extra, na hii Zoom Extra ni kampuni ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond. Sasa ukija kuanza kuwalinganisha watu wawili back in the day, mtu mzima anajulikana kwa jina la Hanscana alikuwa akifanya kazi na Director Kenny, yani Kenny alikuwa ni msaidizi wa Hanscana, alikuwa assistant wake. Baada ya kufanya fanya mbishi mbili tatu, akaona nafasi yake kuweza kutafuta changamoto mpya na kuondoka. Yupo mdau mmoja aliweza kusikika kwa kuweza kuwalinganisha wa watu wawili, akasema kwamba Kenny kwa sasa hivi anaonekana bora kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa vifaa vya Zoom Production. Jamaa wa Wasafi wana vifaa vizuri sana na bora vya kushoot video. Kwa hapa Tanzania hakuna wa kuwagusa. Kenny amepikwa na Hanscana, kwa hiyo ni mwanafunzi wa Hanscana, japo yeye ana kipaji lakini bado Hanscana ni master wa Kenny, na kinachombeba Kenny na kumweka juu sana kumzidi Hanscana ni ubora wa vifaa. Kwa hiyo mwisho wa siku tukiwalinganisha ubora wa production ambazo wanazifanya, kama sio kampuni basi Hanscana ni mzuri sana ukizingatia location zake na target zake ambazo huwa anazifanya bana, sio? Huyu alikuwa ni mdau akizungumza maneno, so mimi aliweza kuongea na watu wengi wakaweza kudadavua yale maono yake na kuwaweka katika uhalisia, kwa sababu walisema ubunifu ni gharama tu. Kama mtu yoyote unayemshuti kama hana pesa, Kenny anafanya shooting yoyote bana, japokuwa hana hela lakini anafanyaga shooting ambazo ni kali, kwa sababu huwa anatafuta vimajumba tu, anavitia vitu fulani fulani vilangilangi, alafu videos zinakuwa ni kubwa sana. Hao wote ni maproducer ambao wamefanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania kwa miaka ya hivi karibuni, wameonekana kuwa matishio sana, wameonekana kuwa ni watu wabaya. Je, wewe ukiwa kama mpenzi wa Biguza TV unahisi ni director gani mkali kati ya Hanscana na Director Kenny? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, tuweze kucomment kwa wingi, hata wenyewe wakidrop hapo waweze kushuhudia na kuangalia ni jinsi gani unavyokubali. Lakini cha msingi tu ni kukumbusha usiache kusubscribe channel hii, ambapo nitakuwa nakuletea information za kibabe na kama hizi hapa unakuwa uzipati mara kwingine popote. Bonyeza subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Rizwa Diz go by the name of Eminent. Chao sana.